Na mtazamaji wa Mpenja TV, jana imepigwa mechi ya NBC Premier League baina ya wananchi Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria katika taifa la Tanzania, wakitoka suluhu tasa dhidi ya Tanzania Prisons, mabingwa wa zamani wa kombe la Muungano. Na mechi hiyo imemalizika kama hivyo, na nipo makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga Jangwani, Kariakoo, Tanzania, na hapa kutana na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu hiyo Hassan Bumbuli. Tutazungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu kile ambacho kimejitokeza, lakini pia kuelekea michezo mingine ambayo Yanga inakabiliana nayo katika dhima nzima ya kusaka ubingwa wa NBC Premier League. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wakati nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na hii ni Mpenja TV. Bumbuli, habari za wakati huu?
Salama, habari za Mpenja TV.
Sisi tuko vizuri. Jana mmeshuka dimbani, suluhu tasa. Mpira wanasema na matokeo matatu tu: kutoka sare, kupoteza na kushinda. Baada ya matokeo ya jana, pengine kama Young Africans mnatazamaje sasa mwenendo mzima? Maanake ni mechi tatu ambazo hamjafanikiwa kupata ushindi, imekuwa ni suluhu tasa
Haziko nani. Lakini kimsingi ni kwamba mechi ilikuwa nzuri sana kwa upande wetu sisi Young Africans, ingawa hatukupata matokeo tuliyotarajia. Kama unavyofahamu hizi timu zinazokuwa chini, na kama ambavyo tumekuwa tukisema kwamba jamani, tumeingia raundi ya pili, na hapa sasa nizungumze na wanayanga. Niliwaambia wanayanga kwamba tunaanza raundi ya pili. Tulivyoanza raundi ya kwanza tulisema kila mechi ni fainali. Mechi za raundi ya pili tulisema ni fainali na nusu. Maana yake tuongeze kila tulichokuwa nacho. Kama ni ushirikiano tuongeze, kama ni mshikamano tuongeze. Nilikuwa ninamaanisha kwamba tunakokwenda ni kugumu zaidi, na ndio tunahitaji kushikamana zaidi. Na ule ugumu ndo huu ambao sasa umeanza kujitokeza na unaonekana. Si muda wote tutaendelea kushinda. Kwa sisi kama Young Africans tunasema kwamba sare hii imetusikitisha kwa sababu si matokeo ambayo tuliyatarajia. Lakini mchezo huu kwetu sisi tuliucheza vizuri sana. Wachezaji walifanya kila lililowezekana na logistics zilifanyika kadri tulivyokuwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi, lakini bahati mbaya ni matokeo ya mpira. Wenzetu walikuja na namna ambayo walikuwa wanazuia tu. Yaani hawakutaka kufika golini kwetu kwa ajili ya kushambulia. Walifika golini kwetu kwa bahati mbaya sana. Ndio maana hawakupiga shot on target. Hawakupiga hata shot off target. Kwa hiyo yani walikuja kwa lengo hilo la kuzuia na walifanikiwa wakapata hiyo alama moja. Kwa hiyo benchi la ufundi wameona, sisi kama viongozi tumeona kilichotokea, na mashabiki wote wa Yanga wameona kilichotokea. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizi, hauna nafasi ya kuanza kurumbana. Maana yake hizi changamoto zinatupa test ya kupima kama viongozi, kama mashabiki, kama benchi la ufundi, namna gani tunaweza kubadilisha mbinu ili tuweze kutoka hapa tulipo tuende mbele zaidi. Tukianza kulumbana haileti picha nzuri na wala haileti maana yoyote kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Na niwaambie tu wana Yanga, na niwaambie tu wapenzi wa mpira, ubingwa uko pale pale na lengo letu liko pale pale. Yaani hatujatetereka, kwa sababu haya matokeo ya ugumu wa mechi na sare tunayatarajia na tulikuwa tunayatarajia. Bado tunaongoza ligi, bado hatujapoteza mchezo, na bado tunaongoza ligi kwa alama 11. Wengine wanasema alama 8. Alama 8 ni mpaka yule mwingine ashinde, na bado hajashinda.
na bado hajashinda.
Ndio maana nawaambia hata kwenye FA siwezi kumzungumzia Simba kwa sababu bado hajawa na hadhi niliyokuwa nayo mimi Young Africans. Simba hajawa na hadhi ya kuzungumzwa na Yanga kwenye nusu fainali mpaka afuzu. Kwa hiyo wana Yanga, ubingwa bado tunautafuta, bado tunaongoza ligi na bado hatujafungwa. Kwa swala la msingi ni kwamba tuendelee kupambana. Yaani sasa hivi ndo tuamke, tubadilishe mbinu. Tunasema changamoto ndo zinatuletea, zinakupima wewe kama kiongozi, wewe kama shabiki, wewe kama mchezaji, wewe kama benchi la ufundi. Unapokutana na changamoto hizi ndo zinakupima kiwango chako cha maarifa. Ni namna gani unakuwa na maarifa ya ziada ya kukabiliana na hizo changamoto. Ni namna gani changamoto kama hizi zinazoona wanapaki basi, sisi tunaweza tukazitumia kama fursa ya kwamba wanapaki basi tuwapresi, tuwafunge na kupaki bao na kupaki kwao basi. Kwa hiyo Sasa sisi sasa hivi ndo tuelekee huko wanayanga. Na niwaambie wanayanga tuongeze nguvu. Na hakuna kilichoshindikana mpaka sasa hivi, wala wasibabaike na haya maneno yaliyopo kwenye mitandao, sijui kuna video inatembea, sijui kuna video nimefanya nini. Hizi video hata sisi tunaweza tukatengeneza tukaziweka. Kwa hiyo wanayanga tusipoteze focus na hizo video. Kama wanafanya hizo video basi ni sisi tuzifanye mara mbili yao. Na kama wanayafanya yale ambayo wanayazungumza kwenye video na sisi tuyafanye mara mbili yao, na tunaweza kuyafanya. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutupiana zile video kwenye mitandao alafu tukaanza kulumbana, oh kuna video kuna nini na nini. Kama unaweza kutengeneza video na sisi tutengeneze. Kama hatuwezi tuwaachie video zao. Sasa yale wanayofanywa ndani ya video wanaoyasema, sisi tuna uwezo wa kuyafanya na tuyafanye mara mbili yao, na tunaamini hawatuwezi.
Huko mtaani Bumbuli, kama umepita pita naamini kwenye mitandao toka jana mpaka leo, kuna kitu kinazungumza kama pressure, pressure, pressure. Hii pressure inayozungumzwa kwenu ndani upande wa Yanga ipo pia?
Ni pressure ambayo mnaizungumza sana waandishi wa habari na mnawauliza watu kwa neno pressure. Kwa hiyo watawajibu kwa majibu ya pressure kwa sababu mmewauliza kuhusu pressure. Pressure haipo. Pressure inatoka wapi? Kwa sababu ya Simba wanaongea sana, au kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mnawapa watu nafasi ya kusema kwamba tayari Simba anamsogelea Yanga, tayari Yanga ameonyesha kudondosha point. Hizo ndio pressure za kutengenezwa. Lakini kwa kawaida means hapa tunahitaji tupoteze michezo minne ili Simba ashinde michezo minne ili awe ametuzidi pointi moja.
Maana nimeona hata kwenye Instagram afisa habari wao yule ndugu yako Ahmed ameandika eti wamekata upepo.
Mimi siwezi kuwa najibu kauli za zisizokuwa na tafakuri. Kauli za kutaka followers na likes kwenye page mimi sio kawaida yangu kuzijibu. Mimi twende kwenye fact.
Yeah.
Twende kwenye fact kwa sababu tulipata sare raundi ya kwanza tumepata sare tatu. Sio? Mpaka tunamaliza raundi ya kwanza. Tumetoa sare na Mbeya City, tumetoa sare na Simba, tumetoa sare na Mungo. Raundi hii ya pili. Sawa. Tumetoa sare na Simba, tumetoa sare na Ruvu, tumetoa sare na Tanzania Prisons. Ziko tatu. Kwa hiyo bado sioni kama kuna sehemu ambayo unasema wamekata upepo sio mfano. Hapana. Tunaendelea vizuri na mimi sipendi kujibia majibu hayo sijui yani. Ndio maana mimi kwanza Instagram yangu siandiki andiki tu eti mradi nifurahishe watu waje kulike waje kucomment. Hapana, unaandika vitu ambavyo unafikiri kwamba vinaweza vikatoa tija, vikaleta tija kwenye mpira, vikaleta tija kwenye timu yako, tija kwa mashabiki. Sio tu mradi uonekane umeandika.
Sawa. Na jana wakati mechi inaendelea, ilifanyika mabadiliko ya lazima. Aliingia Msheri baada ya Diarra kupata majeraha. Pengine mrejesho wa hali yake vipi?
Wachezaji watatu jana waliumia. Aliumia Khalid Aucho, aliumia Shaban Juma, aliumia Diarra. Na hawa wote walipatiwa matibabu uwanjani, waliendelea na mchezo wawili, lakini Diarra ilionekana kama inamletea shida hasa kwenye upigaji wa mpira. Kwa hiyo na ukimbiaji. Kwa sababu aliumia eneo la mguu, madaktari walimtibu, aliendelea, lakini baada ya pale ilionekana abadilishwe. Kwa hiyo Diarra anaendelea vizuri so far, na timu ya madaktari kesho wataendelea naye kwa kuona kama leo wanafuatilia matibabu yake, na kesho wataendelea kuangalia kama itamlazimu kwenda hospitali au matibabu tu ya ndani yanaweza yakasaidia kupona. Lakini anaendelea vizuri, na tuwaondoe hofu wanayanga na tuwatie hofu zaidi wale ambao wanadhani kwamba hata kuwepo golini atakuwepo, lakini hata asipokuwepo, kumbuka Msheri ameingia Yanga amedaka mechi 6 na ana clean sheet zote 6. Kwa hiyo bado tuko imara kwenye eneo bado tuko imara kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo hakuna shida yoyote na kikosi kiko salama. Na kuunganisha kwenye hilo ni kwamba sasa tunakwenda kuvaana na Dodoma Jiji. Wachambuzi wengi, waandishi wengi wa habari mmepoteza kumbukumbu, na ninasikitika sana kwamba waandishi kumbukumbu zinakuwa zinapotea kwa urahisi sana. Mara ya mwisho sema Yanga haijawahi kushinda kwenye ligi hii. Kuna mchambuzi kabisa akasema haijawahi kushinda kwenye ligi hii magoli 4. Sikutaka kumkumbusha kwa sababu niliona kwamba wakati mwingine nasema asiyejua maana haambiwi maana, kwa sababu hata ukimwambia maana hataelewa maana. Kwa hiyo Kwa kutumia falsafa hiyo ya Waswahili niliamua nikae kimya. Tulienda kukutana na Dodoma Jiji ambayo tarehe 31 mwezi wa 12 tulishinda mabao 4-1 hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tunakwenda kukutana nao Dodoma. Kambi itarejea rasmi kesho asubuhi kule Avic Town, na mipango ya safari inafanywa na nadhani timu itakuwa Dodoma by Ijumaa kwa ajili ya kuwakabili wenzetu wa Dodoma Jiji. Na tumekwisha jifunza kutokana na haya ambayo yametokea. Naamini benchi la ufundi, wachezaji wameona nini kimetokea, wameona ari iliyopo, wameona hali inayotakiwa kuwa. Kwa hiyo wote kama Yanga tumejifunza. Maana yake hatutaki kuendelea makosa, hatutaki kuendelea kufanya makosa katika mechi zinazokuja.
Na Bumbuli, pengine utusaidie, ndani ya kikosi cha Yanga imeibuka mijadala baada ya penati ile ambayo imepiga Mayele jana na bahati mbaya haikwenda langoni. Watu wanasema mechi zilizopita Juma Shabani amefunga penati zote alizopiga, lakini kabla ya hapo Saido pia alikuwa anapiga. Utusaidie, ndani ya kikosi cha Yanga kuna mpiga penati maalum ambaye ameteuliwa?
Hapana. Tunawapiga penalty wawili ambao wanapigaga penalty, ambao ndio wanaweza kusema hawa watu wamewacategorize kwamba wanapiga penalty maalum. Lakini ndani ya kikosi cha Yanga kila mmoja anapiga penalty vizuri sana. Kina Dickson Job wanapiga penalty vizuri, kina Mwamnyeto, kina Jesus Morocco wote wanapiga penalty vizuri sana. Kina Mayele wanapiga penalty vizuri sana. Lakini kilichotokea jana ni wao wenyewe wachezaji. Imetokea penalty kama uliona. Ule mpira ilivyotokea penalty aliushika Saido. Na akamwambia Shaban Juma acha tumpe Mayele. Akampa Mayele na kwa bahati mbaya ikatokea vile Mayele akapiga. Sio Mayele wa kwanza kupewa penalty kwa heshima akapiga nje. Wengi wachezaji wa kimataifa wengi wakubwa kina Cristiano Ronaldo akina nani wamekwisha kuwa wanawapa penalty watu na wanapiga nje. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya. Lakini hatutaki uwe mjadala. Sisi tunasema ni bahati mbaya, haikuwa siku nzuri kazini kwa wachezaji wote wa Yanga ambao walitakiwa wapate ushindi, walitakiwa washinde, hawakushinda. Tunarudi nyuma, tunaangalia tulipokosea, tunasonga mbele kama kauli mbiu yetu inavyosema, daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo reflection ibaki tu kuwa mjadala wa wanaojadili. Sisi kama Young Africans, viongozi na benchi la ufundi, tumekwishaona kilichotokea, always tunasonga mbele.
Sawa, nimekuelewa vizuri kwenye hili. Lingine kidogo, mnadhani inaweza kuwasumbua kwamba kama vile wachezaji wamekuwa wakitamani hivi kwamba kumuona striker wao kiongozi anakuwa anahusika kwenye mabao mara nyingi zaidi? Imetajwa pia nafasi ya Faisal ambayo alipata ya wazi akapiga kwenye eneo ambalo Mayele kama alikuwa tayari yuko kwenye engo ambayo ni ngumu kufunga, na yeye alikuwa kwenye engo nzuri zaidi. Hili pengine mnadhani linaweza kuwasumbua, na tayari mmezungumza na benchi la ufundi ku address nini ambacho kinafanyika kwa sasa?
Nadhani kocha ameshalizungumzia na amezungumza kwa uzuri kabisa, kocha Nabi kwa uzuri kabisa. Wachezaji wenyewe wameona kilichotokea. Kama it was by chance watarekebisha. Kama ni makosa watarekebisha. Kwa sababu haya yote hayajatupatia matokeo chanya. Kwa hiyo kama Faisal alitoa kwa sababu anataka Mayele afunge, maana yake atajirekebisha. Lakini kama alitoa kwa sababu aliona kabisa kwamba hapa napaswa kumpasia Mayele, labda mimi sipo katika position nzuri, pia naona atarekebisha, siku nyingine atajaribu mwenyewe. Lakini hata angejaribu mwenyewe akapiga ikagonga mwamba ikarudi, watu wangesema kwa nini asingempasia Mayele, alikuwa kwenye position nzuri. Kwa kila litakalofanyika lazima litaibua mjadala. Kumbuka, niwakumbushe pia wapenzi wa michezo, katika mazingira kama yale yale, upande ule ule wa goli, mchezaji yule yule Faisal Salum msimu uliopita alitoa pasi kwa Ditram Nchimbi, Ditram akakosa goli. Kwa hiyo unaweza kuona pengine ilikuwa ni katika hali ya kiuchezaji ya kawaida ya Faisal kwamba anajua mwenzangu yule pale, na kumbuka pale Mayele alikuwa ameshatangulia, kwa mwenzangu yule pale naweza nikampasia mpira akaenda kufunga. Umeona bwana, kwa sababu kipa alikuwa anamface Faisal. Kumbuka kwamba kipa alikuwa anamtazama Faisal. Kwa hiyo ili nitoe mpira kule ambako kipa hatakuwepo. Ni bahati mbaya kwamba yule mpira ulikwenda Mayele akiwa tayari ana speed amekusha tangulia. Kwa hiyo tusianze kusema hivi. Lolote linalofanyika Angefunga Mayele pale ungesema yes, umecheki pale Faisal akamuona Mayele akampasia akafunga. Kwa hiyo sisi yote tunayachukulia in a positive way. Lakini tunasema kama ni makosa, maana yake tunajifunza, yatafanyiwa kazi, yatarekebika. Kwa sababu angefunga wote tungesifia kwamba Faisal amecheza pale, kama amecheza kama Iniesta, amecheza kama, tungesema na tungeweka maneno mengi ya udambwi dambwi, sio? Hajafunga lakini pia tunalalamika. Kwa hiyo yote haya nasema kila jambo ambalo mwanadamu analifanya, binadamu wengine watalisema, especially katika level hii ya kuwa mtu star au level hii ya mpira ambao unagusa hisia, lazima watu watasema. Umeelewa? Kuna hadithi moja maarufu sana huwa inarudiwa, kisa kinarudiwa rudiwa sana. Mtu mmoja alikuwa na baisikeli na wako yeye na wako watatu, yeye, mkewe na mtoto. Kwa hiyo akawa amebeba mwanamke mbele, mwanamke nyuma, watoto mbele na yeye katikati. Akakutana na watu wakamwambia, mbona unaichosha baisikeli? Unaichosha hii baisikeli, unabebaje watu watatu? Akampakia mkewe akamwacha mwanae akawa na troti. Mbona unamwacha mtoto wako hapo, unampakiza mkeo, nyinyi hamna huruma sijui na nini na nini. Akamshusha mkewe akampakia, unamwacha mwanamke anahangaika. Umeona? Yule jamaa akaona sasa hii baisikeli inaweza ikawa shida. Basi ngoja tuache baisikeli tutembee kwa mguu. Akasema, wewe una baisikeli afu unatembea kwa mguu. Basi sasa baisikeli tuibebe, wakawa wamebeba watu wote watatu baisikeli. Na nyinyi mnabeba baisikeli badala ya kuwa mpande. Kwa kila kitu, unajua kila kitu unachofanya mwanadamu, ukutana na mtu mwingine atakuwa na opinion tofauti. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tumeona, wachezaji wenyewe wameona, kama la kurekebishwa litarekebishwa, na tunaamini tutasonga mbele na tutakwenda kupata ushindi kwenye mechi inayokuja.
La mwisho kabisa Bumbuli, sio kwa ubora.
Na wewe kama mwanasiasa, la mwisho kabisa bwana, vipi?
Tunamalizia. Sio kwa ukubwa au kwa ubora, lakini kwa namba tu, kwa series. Kuna beki anatajwa sana, Bwana Mustafa kutoka Uganda, kwamba tayari wananchi mmemalizana naye, ni kweli?
Wananchi tuna focus ya ubingwa. Ni kweli tumeanza usajili na process ya kuanza usajili ni ndefu. Inaanza kwa kuona wachezaji, kuwatajiwa, inaanza kwa kuanza kufuatilia wachezaji. Sawa. Lakini usajili wenyewe haujaanza rasmi. Ila process za kutazama nani na nani na nani zimeanza, kwa sababu tuko mwezi Mei, tunakwenda miezi miwili baadaye tutakuwa kwenye usajili. Kwa lazima watu waanze kuinua shingo zao kuona okay, tunahitaji beki, labda kuna hiki. Ripoti ya mwalimu itakapokuja ndio itasema kwamba kocha, kama tunahitaji beki kuna beki sehemu fulani, tunahitaji mshambuliaji kuna mshambuliaji sehemu fulani. Kwa hiyo lazima tuwe tuna macho yetu yako hewani kuangalia nani na nani na nani kwenye position gani na position gani, ili ripoti inapokuja, inapoainisha tu maeneo, tunakuwa tuna machaguo ya kuona sehemu gani na sehemu gani tunaweza kwenda.
Kwa hiyo wananchi wajue hii ya Mustafa Kiza bwana, watulie, sasa hivi ni ubingwa tu.
Yaani bado hatujafanya usajili wa kuanza kuzungumza na watu sijui na nini na nini. Lakini wananchi sasa hivi focus yetu ni ubingwa. Tuendelee kushikamana. Yaani wananchi sasa hivi tuongeze nguvu bumper to bumper. Wakitoa klipu za video na sisi tunatoa klipu za video kama nina umuhimu. Kama hakuna umuhimu wa kutoa klipu za video, sisi tuyafanye yale ambayo yako ndani ya klipu za video zao.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Afrika Hassan Bumbuli akitufahamisha mambo mengi kabisa kuhusiana na klabu ya Yanga Afrika na kuelekea kwenye mechi zijazo za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi ni mwamuzi wakati na nyuma ya kamera hapo yuko Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV na sisi tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.